Wakaazi wa eneo la Bonje wakitazama mabaki ya gari hili baada ya ajali katika barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi. Nyuso za mshangao, hisia mchanganyiko pamoja na hofu zikitawala. Ajali hii imesababisha vifo vya watu 7 na wengine 7 wakijeruhiwa. Walioshuhudia wanasema kuwa lori lililokuwa likielekea katika kaunti ya Mombasa lilikosa mwelekeo na kugongana na Nissan matatu iliyokuwa imefunga safari kuelekea Mariakani.
The lorry was being driven towards Mombasa. On reaching at Bonje, as it was descending downhill, it lost control and moved onto the opposite lane, crashing onto an oncoming matatu, fatally killing 5 people on the spot. 2 were taken to hospital and pronounced dead on arrival. 3 were seriously injured.
Waathiriwa tumepata 7 ambao tumewarefer to Coast Provisional General Hospital, wawili wakiwa hali mahututi.
Wakazi wa eneo hili wameelezea ghadhabu yao kutokana na ajali nyingi zilizotokea hapa, na sasa wameiomba serikali kujenga ukuta itakayotenganisha barabara hizo mbili ili kukabiliana na ajali za barabarani katika siku zijazo.
Mara nyingi hawa madereva matrela huwa wanaachilia hiyo, wanaweka gari free. Sasa hiyo inasababisha ajali kwa sababu ya zile kona na barabara yenyewe ina kona nyingi.
Dereva wa lori hili alitoroka baada ya tukio hilo na angali anasakwa na maafisa wa polisi. Hassan Farah, Nipashe Wikendi.